Mungu. Kwa pamoja sote tujipongeze kwa kujipigia makofi na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, ili aweze kupendezwa na nia yetu njema na kuibariki ili ifanikiwe. Baba Askofu na waalikwa wenzangu, upo usemi, naomba ni useme katika lugha ya Kiingereza unaosema kwamba, na jaribu kufanya kama literal translation, tafsiri ya kawaida ambayo sio pengine sio sanifu sana. Anasema, a support for a noble cause is a noble gesture. Sasa kwa tafsiri, msemo huu unamaanisha kuwa msaada kwa jambo lenye utukufu ni ishara tukufu. Ni dhahiri pia kuwa ujenzi wa kanisa ni jambo lenye utukufu na uwepo wetu hapa ni ishara tukufu pia. Naomba tujipongeze kwa mara nyingine. Baba Askofu, wageni waalikwa wenzangu, maisha ya mwanadamu hapa duniani yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inahusu maisha au kuishi. Waingereza wanasema life or living. Lakini sehemu ya pili ya maisha yetu inahusu kuwepo. Waingereza wanasema existence. There is life and existence. Kuna maisha na kuishi au kuwepo. Naomba nianze na sehemu ya pili ya maisha yetu ambayo ni uwepo, that is existence. Mwanadamu anakuwepo duniani pale ambapo anachukua nafasi. Hapo ulipokaa umechukua nafasi, you occupy space. Sehemu uliyokaa wewe hawezi kukaa mtu mwingine. Sijui kama mnanielewa. Labda akukalie kwenye miguu. Sehemu ulipoweka jiwe moja, huwezi kuweka jiwe jingine sehemu hiyo hiyo, lazima ulitafutie sehemu nyingine. Huwezi ukawa na furaha na wakati huo ukawa na uchungu. Waingereza wanasema mental or emotional space. Ni lazima utakuwa na hali moja kwa wakati mmoja. Lakini sehemu ya kwanza ya maisha yetu inahusu kuishi, kama nilivyosema hivyo punde. Sasa ni lazima tujiulize, kuishi au maisha maana yake hasa ni nini? Kwa ufupi, kuishi au maisha ni kugusa, kuchangia au kuleta matokeo chanya katika maisha ya binadamu mwenzako. Baadhi ya wataalamu wa falsafa wanasema hata mawe pamoja na uwepo wake yanaishi pia, kwa maana ya kuleta mtengamano, stability. Yakiwa pamoja yanatengeneza nguvu. Namshukuru mchungaji alituambia mwanzo, umoja wetu ndio utakaotengeneza uimara wetu. That is stability. Kwenye nyumba Pale yanapotumiwa mawe kujenga msingi, unaitwa ni msingi, hayaitwi mawe tena, na msingi ule unakuwa imara. Wataalamu hao pia wanasema hata moto pamoja na kuwepo kwake, yani kuexist, bado unaishi, ambapo wanasema moto unachangia kuleta joto na mwanga, lakini vile vile moto unachoma. Baba Askofu na wageni wenzangu waalikwa, kwa heshima na taadhima nimetumia mfano huo wa kuwepo na kuishi ili kila mmoja wetu aweze kutumia fursa hii kujiuliza, je, nipo duniani ili niishi na kuwepo, au nipo duniani ili niweze kuwepo tu pasipo kuishi? Jibu utalipata mwenyewe. Iwapo kweli tumechagua kuishi, mchango wetu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia ni lazima kiguse maisha ya watu wengine katika hali chanya, ikiwemo uchangiaji wa maendeleo ya jamii kama vile kujenga shule, nyumba za ibada kama hii, huduma za maji, afya na kuwasaidia wasiojiweza na kadhalika. Fikiria wewe unaweza kumsaidia nani? Ninaamini kwa dhati kabisa kwamba sisi sote tuliomo humu na wale ambao kutokana na sababu mbalimbali wameshindwa kufika hapa, lakini wametuma ahadi zao au wameahidi kuchangia ujenzi huu, tumekubali na kutanguliza maisha au kuishi badala ya kuwepo duniani. Naomba tujipongeze tena kwa kujipigia makofi na tuwafikishie pongezi hizi wale ambao hawakuweza kufika leo, lakini wapo pamoja nasi. Kwa namna ya pekee nimuombe kila mmoja wetu kutumia japo sekunde moja kuyafikiria moja ya majengo ya ibada, kwa maana ya makanisa aliyowahi kuyaona katika sehemu mbalimbali hapa nchini. Fikiria tu, sote kwa pamoja tutakubaliana kuwa takriban asilimia zaidi ya 80 ya majengo hayo ya ibada yenye ubora na stahili ya kuitwa nyumba ya ibada au nyumba ya Mungu yalijengwa na ufadhili au msaada kutoka kwa waumini wenzetu huko Ulaya na Amerika. Sisi waumini kutoka bara la Afrika tuliaminishwa kuwa sisi ni maskini na kamwe hatuwezi kutumia nguvu zetu kujijengea wenyewe nyumba zetu za ibada. Fikira hizo zimedumu kwa muda mrefu na zimechangia sana kukwamisha juhudi zetu za kuliletea maendeleo. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu aingie madarakani mwaka 2015 amekuwa akitukumbusha Watanzania mara kwa mara kuwa sisi sio maskini kama tulivyoaminishwa, na kwamba tukiamua tunaweza kufanya mambo makubwa sana. Na baba hapa Kanoni alitukumbusha, akatupa idadi ya waumini.
Tanzania nzima milioni 6. Changia walau milioni 1, laki moja, shilingi 1,000 au hata.